Now guys, Val ameambia mamake Sharon anataka waende vacation. Na hiyo vacation wameenda kwa ile hotel room penye Jojo na Neema wako, penye Mark na Amani wako. Now yeye kwenda huko hakuwa anajua Jojo na Neema wako huko. Alikuwa anajua watu wanaenda huko ni Mark na Amani. And because she wants to be closer to Amani, that is what she's trying to do. So kwa episode ya kesho 22nd of August 2025, what will be happening? Kesho inayo mambo inawaka moto tena zaidi. But before tuende kwa hiyo story mingi, make sure if you're watching this video, hapo chini click subscribe button, tusonge mbele tukiwa pamoja, si ndio? Cause haiwezi kuwa fair mimi naenda nafanya analytics, nafanya research, nafanya predictions, nawaletea kila kitu venye kunaenda hapa hivi, all updates, alafu mtu uko hapo hivyo manze huja subscribe, si fair at all. So the only favor you can do or you can return back to me is by clicking the subscribe button hapo chini, tusonge mbele tukiwa pamoja, si ndio? Anyways, now what will be happening between these four people or five? Val ameenda huko purposely because of Amani, because she wants to be very close to Amani, because literally with Jojo's absentia, Val alipata hiyo kama opportunity ya kukuwa close to Amani, and you've seen they have been very close in the recent past. In as much as Val anajaribu kusema ni friendship, but Val anajaribu kuthrow bait. Unaona, anarusha Amani bait so that wakati Amani ana fall into that trap, ni hivyo, unaget, she will be able to strike. Now what will be happening wakati mamake ata notice walikuja huko because of Amani? Now you know the mother is never silent about issues. Ni mtu ni yapa, lazima atatupatupa maneno, ataongea mbaya, atatusi watu. Hata mliona venye aliongelesha ule receptionist wa hoteli, it was not good at all. In as much as tunaelewa it's something venye anajaribu kufanya kama comedy, but it's not something that is pleasing or something. So the moment wako pale and the mother notices, hiyo ndio itakuwa sasa bone of contention, wanasemanga contention or something, yeah. Hapo sasa ndio vita itatokea, sasa hapo ndio vurugu itatokea, because now the mother will be bitter with Val because Val amemdanganya anataka kwenda vacation, kumbe anaenda because of Amani. And now she will also be bitter because she's very bitter towards Amani lately, because hataki Amani akuwe close to Val. Again, deep down she hates Neema to some point, na pia unajua pia alikuwa anataka Mark kidogo kidogo pia yeye, but again yeye ndiye ataleta vurugu hapo sana sana specifically. And again Jojo and Val wata involve into a wrangle because Jojo haezi taka Val akuwe karibu na nani, akuwe karibu na Amani. Happened from time before hadi saa hii itafanyika. Jojo hawezi taka Val akae karibu na Amani. She's so jealous. And it's not just being jealous, she's so protective. So she wouldn't want another girl who is interested in Amani to come and mess around Amani. So hiyo ndio kitu yenye itakuwa inafanyika hapo hivyo. So literally kitu itakuwa inafanyika hapo, it's wrangles between the three. Amani, Jojo and Val. But sasa usisahau the mother will also be hapo katikati. Sharon hakosekanangi mahali kuna vita, mahali kuna hivi wo kwanza ya maneno, she will never never fail you, lazima atakuwa hapo hivyo. So it is always predictable that whenever we are having a wrangles coming over, even if it's where and where and where, she will always be present, she will always be there, she will always be involved. So kwa episode ya kesho, whether you like it or not, lazima kutatokea wrangles hapo hivyo kwa hotel room. So I think kitu itafanyika hapo hivyo is Jojo will feel like everything is planned, because literally even with the Mark and with first of all with Neema coming to that hotel, Jojo aliona ni kama ni kitu already iko planned. Then later on anakuja kugundua tena Mark na Amani wako kwa the same same hotel room, wako kwa the same same hotel. Now akaona pia ni kama iko planned. Now the third thing, wakati atagundua pia Val na Sharon wako huko, atajua it's more planned and more planned. Now to worsen the matter, wakati sasa Derek atatokelezea into the picture. You know that vacation was meant for Jojo to be alone because she really wanted to be alone, akuwe na time yake alone, aende arefigure things, akae chini to configure. But again, our whole society is back into that hotel room coincidentally. Unaget sasa? Sasa hapo I think it's ni kitu yenye itaharibu the relationship more, because Jojo will be feeling like, why are these people all over?
Even if I decide to take my long time away from them, they'll always be here. So atakuwa bitter because she really wanted her dad to do that thing for her and her alone, but ika happen with the Neema's involvement, pia mambo ikaenda venye ilienda, then into Derek and something, then into Amani and Mark, then sasa ndio hiyo tena Val na Sharon, itakaa mbaya. Anyways, as we are still waiting for the episode to be out, to be rolled out, mimi hapa nitawapatia updates, more and more updates about tomorrow, because I still have two videos to talk about the same. So make sure as you are following up, if you're watching this video, you click the subscribe button hapo chini and also hit the notification bell icon, because lazima tusonge mbele pamoja, au sio? So make sure, guys, you keep following up. Tupatane in the next video. I love you so so much, guys. Have a great time ahead and may God Almighty bless you. Now guys, Val ameambia mamake Sharon anataka waende vacation, na hiyo vacation wameenda kwa ile hotel room penye Jojo na Neema wako, penye Mark na Amani wako. Now yeye kwenda huko hakuwa anajua Jojo na Neema wako huko, alikuwa anajua watu wanaenda huko ni Mark na Amani, and because she wants to be closer to Amani, that is what she's trying to do. So kwa episode ya kesho, 22nd of August 2025, what will be happening? Kesho inayo mambo inawaka moto tena zaidi. But before tuende kwa hiyo story mingi, make sure if you're watching this video, hapo chini click subscribe button, tusonge mbele tukiwa pamoja, si ndio? 'Cause haiwezi kuwa fair mimi naenda nafanya analytics, nafanya research, nafanya predictions, nawaletea kila kitu venye kunaenda hapa hivi, all updates, alafu mtu uko hapo hivyo manze huja subscribe, si fair at all. So the only favor you can do or you can return back to me is by clicking the subscribe button hapo chini, tusonge mbele tukiwa pamoja, si ndio? Anyways, now what will be happening between these four people or five? Val ameenda huko purposely because of Amani, because she wants to be very close to Amani, because literally with Jojo's absentia, Val alipata hiyo kama opportunity ya kukuwa close to Amani, and you've seen they have been very close in the recent past. In as much as Val anajaribu kusema ni friendship, but Val anajaribu kuthrow bait. Unaona, anarushia Amani bait so that wakati Amani ana fall into that trap, ni hivyo, unaget, she will be able to strike. Now what will be happening wakati mamake ata notice walikuja huko because of Amani? Now you know the mother is never silent about issues. Ni mtu ni yapa, lazima atatupatupa maneno, ataongea mbaya, atatusi watu. Hata mliona venye aliongelesha ule receptionist wa hoteli, it was not good at all. In as much as tunaelewa it's something venye anajaribu kufanya kama comedy, but it's not something that is pleasing or something. So the moment wako pale and the mother notices, hiyo ndio itakuwa sasa bone of contention, wanasemanga contention or something, yeah. Hapo sasa ndio vita itatokea, sasa hapo ndio vurugu itatokea, because now the mother will be bitter with Val because Val amemdanganya anataka kwenda vacation, kumbe anaenda because of Amani. And now she will also be bitter because she's very bitter towards Amani lately, because hataki Amani akuwe close to Val. Again, deep down she hates Neema to some point, na pia unajua pia alikuwa anataka Mark kidogo kidogo pia yeye, but again yeye ndiye ataleta vurugu hapo sana sana specifically. And again Jojo and Val wata involve into a wrangle, because Jojo haezi taka Val akuwe karibu na nani, akuwe karibu na Amani. Happened from time before hadi saa hii itafanyika. Jojo hawezi taka Val akae karibu na Amani. She's so jealous. And it's not just being jealous, she's so protective. So she wouldn't want another girl who is interested in Amani to come and mess around Amani. So hiyo ndio kitu yenye itakuwa inafanyika hapo hivyo. So literally kitu itakuwa inafanyika hapo, it's wrangles between the three. Amani, Jojo and Val. But sasa usisahau the mother will also be hapo katikati. Sharon hakosekanangi mahali kuna vita, mahali kuna hivi wo kwanza ya maneno, she will never never fail you, lazima atakuwa hapo hivyo. So it is always predictable that whenever we are having a wrangles coming over, even if it's where and where and where, she will always be present, she will always be there, she will always be involved. So kwa episode ya kesho, whether you like it or not, lazima kutatokea wrangles hapo hivyo kwa hotel room. So I think kitu itafanyika hapo hivyo is Jojo will feel like everything is planned, because literally even with the Mark and with, first of all, With Neema coming to that hotel, Jojo aliona ni kama ni kitu already iko planned. Then later on anakuja kugundua tena Mark na Amani wako kwa the same same hotel room, wako kwa the same same hotel. Now akaona pia ni kama iko planned. Now the third thing, wakati atagundua pia Val na Sharon wako huko, atajua it's more planned and more planned. Now to worsen the matter, wakati sasa Derek atatokelezea into the picture. You know that vacation was meant for Jojo to be alone because she really wanted to be alone, akuwe na time yake alone, aende arefigure things, akae chini to configure. But again, our whole society is back into that hotel room coincidentally. Unaget sasa? Sasa hapo I think it's ni kitu yenye itaharibu the relationship more, because Jojo will be feeling like, why are these people all over? Even if I decide to take my long time away from them, they'll always be here. So atakuwa bitter because she really wanted her dad to do that thing for her and her alone. But it happened with the Neema's involvement, pia mambo ikaenda venye ilienda, then into Derek and something, then into Amani and Mark, then sasa ndio hiyo tena Val na Sharon, itakaa mbaya. Anyways, as we are still waiting for the episode to be out, to be rolled out, mimi hapa nitawapatia updates, more and more updates about tomorrow, because I still have two videos to talk about the same. So make sure as you are following up, if you're watching this video, you click the subscribe button hapo chini and also hit the notification bell icon, because lazima tusonge mbele pamoja, au sio? So make sure guys, you keep following up. Tupatane in the next video. I love you so so much guys. Have a great time ahead and may God Almighty bless you. Now guys, Val ameambia mamake Sharon anataka waende vacation, na hiyo vacation wameenda kwa ile hotel room penye Jojo na Neema wako, penye Mark na Amani wako. Now yeye kwenda huko hakuwa anajua Jojo na Neema wako huko, alikuwa anajua watu wanaenda huko ni Mark na Amani, and because she wants to be closer to Amani, that is what she's trying to do. So kwa episode ya kesho, 22nd of August 2025, what will be happening? Kesho inayo mambo inawaka moto tena zaidi. But before tuende kwa hiyo story mingi, make sure if you're watching this video, hapo chini click subscribe button, tusonge mbele tukiwa pamoja, si ndio? Cause haiwezi kuwa fair mimi naenda nafanya analytics, nafanya research, nafanya predictions, nawaletea kila kitu venye kunaenda hapa hivi, all updates, alafu mtu uko hapo hivyo manze huja subscribe, si fair at all. So the only favor you can do or you can return back to me is by clicking the subscribe button hapo chini, tusonge mbele tukiwa pamoja, si ndio? Anyways, now what will be happening between these four people or five? Val ameenda huko purposely because of Amani, because she wants to be very close to Amani, because literally with Jojo's absentia, Val alipata hiyo kama opportunity ya kukuwa close to Amani, and you've seen they have been very close in the recent past. In as much as Val anajaribu kusema ni friendship, but Val anajaribu kuthrow bait. Unaona, anarusha Amani bait so that wakati Amani ana fall into that trap, ni hivyo. Unaget? She will be able to strike. Now, what will be happening wakati mamake ata notice walikuja huko because of Amani? Now, you know the mother is never silent about issues. Ni mtu ni yapa, lazima atatupatupa maneno, ataongea mbaya, atatusi watu. Hata mliona venye aliongelesha ule receptionist wa hoteli. It was not good at all. In as much as tunaelewa it's something zenye anajaribu kufanya kama comedy, but it's not something that is pleasing or something. So the moment wako pale and the mother notices, hiyo ndio itakuwa sasa bone of contention, wanasemanga contention or something. Yeah, hapo sasa ndio vita itatokea. Sasa hapo ndio vurugu itatokea, because now the mother will be bitter with Val because Val amemdanganya anataka kwenda vacation, kumbe anaenda because of Amani. And now she will also be bitter because she's very bitter towards Amani lately, because hataki Amani akuwe close to Val. Again, deep down she hates Neema to some point, na pia unajua pia alikuwa anataka Mark kidogo kidogo pia yeye, but again yeye ndiye ataleta vurugu hapo sana sana specifically. And again, Jojo and Val wata involve into a wrangle because Jojo haezi taka Val akuwe karibu na nani, akuwe karibu na Amani. Happened from time before hadi saa hii itafanyika. Jojo hawezi taka Val akae karibu na Amani. She's so jealous. And it's not just being jealous, she's so protective. So she wouldn't want another girl who is interested in Amani to come and mess around Amani.
So hiyo ndio kitu yenye itakuwa inafanyika hapo hivyo. So literally kitu itakuwa inafanyika hapo, it's wrangles between the three: Amani, Jojo and Val. But sasa usisahau the mother will also be hapo katikati. Sharon hakosekanangi mahali kuna vita, mahali kuna hivi wo kwanza ya maneno, she will never, never fail you. Lazima atakuwa hapo hivyo. So it is always predictable that whenever we are having a wrangles coming over, even if it's where and where and where, she will always be present, she will always be there, she will always be involved. So kwa episode ya kesho, whether you like it or not, lazima kutatokea wrangles hapo hivyo kwa hotel room. So I think kitu itafanyika hapo hivyo is Jojo will feel like everything is planned, because literally even with Mark and with, first of all, with Neema coming to that hotel, Jojo aliona ni kama ni kitu already iko planned. Then later on anakuja gundua tena Mark na Amani wako kwa the same same hotel room, wako kwa the same same hotel. Now akaona pia ni kama iko planned. Now the third thing, wakati atagundua pia Val na Sharon wako huko, atajua it's more planned and more planned. Now to worsen the matter, wakati sasa Derek atatokelezea into the picture. You know that vacation was meant for Jojo to be alone because she really wanted to be alone, akuwe na time yake alone, aende arefigure things, akae chini to configure. But again, our whole society is back into that hotel room coincidentally. Unaget sasa? Sasa hapo I think it's ni kitu yenye itaharibu the relationship more, because Jojo will be feeling like, why are these people all over? Even if I decide to take my long time away from them, they'll always be here. So atakuwa bitter because she really wanted her dad to do that thing for her and her alone. But it happened with the Neema's involvement, pia mambo ikaenda venye ilienda, then into Derek and something, then into Amani and Mark, then sasa ndio hiyo tena Val na Sharon, itakaa mbaya. Anyways, as we are still waiting for the episode to be out, to be rolled out, mimi hapa nitawapatia updates, more and more updates about tomorrow, because I still have two videos to talk about the same. So make sure as you are following up, if you're watching this video, you click the subscribe button hapo chini and also hit the notification bell icon, because lazima tusonge mbele pamoja, au sio? So make sure, guys, you keep following up. Tupatane in the next video. I love you so so much, guys. Have a great time ahead and may God Almighty bless you. Now guys, Val ameambia mamake Sharon anataka waende vacation, na hiyo vacation wameenda kwa ile hotel room penye Jojo na Neema wako, penye Mark na Amani wako. Now yeye kwenda huko hakuwa anajua Jojo na Neema wako huko, alikuwa anajua watu wanaenda huko ni Mark na Amani, and because she wants to be closer to Amani, that is what she's trying to do. So kwa episode ya kesho, 22nd of August 2025, what will be happening? Kesho inayo mambo inawaka moto tena zaidi. But before tuende kwa hiyo story mingi, make sure if you're watching this video, hapo chini click subscribe button, tusonge mbele tukiwa pamoja, si ndio? 'Cause haiwezi kuwa fair mimi naenda nafanya analytics, nafanya research, nafanya predictions, nawaletea kila kitu venye kunaenda hapa hivi, all updates, alafu mtu uko hapo hivyo manze huja subscribe, si fair at all. So the only favor you can do or you can return back to me is by clicking the subscribe button hapo chini, tusonge mbele tukiwa pamoja, si ndio? Anyways, now what will be happening between these four people or five? Val ameenda huko purposely because of Amani, because she wants to be very close to Amani, because literally with Jojo's absentia, Val alipata hiyo kama opportunity ya kukuwa close to Amani, and you've seen they have been very close in the recent past. In as much as Val anajaribu kusema ni friendship, but Val anajaribu kuthrow bait. Unaona, anarushia Amani bait so that wakati Amani ana fall into that trap, ni hivyo. Unaget? She will be able to strike. Now, what will be happening wakati mamake ata notice walikuja huko because of Amani? Now, you know the mother is never silent about issues. Ni mtu ni yapa, lazima atatupatupa maneno, ataongea mbaya, atatusi watu. Hata mliona venye aliongelesha ule receptionist wa hoteli. It was not good at all. In as much as tunaelewa it's something zenye anajaribu kufanya kama comedy, but it's not something that is pleasing or something. So the moment wako pale and the mother notices, hiyo ndio itakuwa sasa bone of contention, wanasemanga contention or something. Yeah, hapo sasa ndio vita itatokea.
Sasa hapo ndio vurugu itatokea, because now the mother will be bitter with Val because Val amemdanganya anataka kwenda vacation, kumbe anaenda because of Amani. And now she will also be bitter because she's very bitter towards Amani lately, because hataki Amani akuwe close to Val. Again, deep down she hates Neema to some point.